Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kumpongeza bondia wangu, ameonyesha fight nzuri na niliwaahidi wa Tanzania kwamba wanaenda kumshuhudia kwa mara ya kwanza Reagan Losa. Nadhani wapenzi wa ngumi wote Tanzania wameshuhudia ngumi ya leo. Ni ule msemo tu wanasema kwamba mcheza kwao hutunzwa, lakini busara ingetumika hata kutoa draw, sio kumpa Amiri Matumla ushindi. Huyu Amiri Matumla tunampa ushindi leo, tunaenda kumwandaa kesho nje vipi? Siku zote mimi naongea na majaji wa baraza la ngumi kwamba ndio tunaweza tukambeba kijana wetu kwa sababu yupo anacheza nyumbani na anacheza na mgeni. Je, kwa Amiri Matumla tuliomuona leo anaweza kucheza Russia, anaweza kucheza Kongo, anaweza kucheza Ufaransa, anaweza kucheza Uingereza? I'm very sorry, lakini acha tuheshimu maamuzi yao.
Fight ya kwanza ya Reagan na Matumla ilimalizika kwa ushindi wa KO. Nini kilichoshindikana leo kuimaliza hivyo hii fight?
Amna, unajua kila ngumi ina filosofi yake. Kuna nyingine ambayo unaweza ukamaliza kwa KO, kuna nyingine unaweza kumaliza kwa points. Kwa hiyo leo sisi tuliamua tumuheshimishe Matumla, tumtandike mangumi ya ukweli na wapenzi wa ngumi duniani washuhudie kwamba Matumla kapigwa. Mara ya kwanza tumempiga KO kinesi, lakini hiyo haizungumziwi. Mara ya pili ndio leo tumemshinda kwa pointi, lakini majaji wao wameamua kumpa ushindi. Siwezi kuongea zaidi hapo.
Alikuwa akilia wakati wa baada ya pambano kumalizika, na wewe ulikuwa ukimtuliza. Yapi alikuwa anasema na nini ulikuwa unamwambia?
Inaumiza ukiwa ulingoni kwa watu ambao wanajua ngumi, unajua hii nimeshinda, alafu jaji anakunyang'anya ushindi wako kwa sababu wewe ni mgeni. Inaumiza sana.
Unadhani ni ugeni ndio chanzo, sio kiwango cha bondia wako?
Ugeni ndio chanzo. Amna, sio kiwango. Maana kama ni kiwango, Reagan ameonyesha kiwango cha hali ya juu na amescore zaidi ya Matumla Rashidi. Lakini anyway ndio hivyo, yupo nyumbani, lazima abebwe.
Mko tayari kwa rematch?
Tuko tayari kwa rematch. Promoter yoyote ajitokeze wakati wowote. Huyu bwana mdogo twende tukamwadabishe sasa. Maana mara ya kwanza tumempiga KO, mara ya pili leo tumempiga kwa pointi kapewa ushindi. Sasa tupo tayari, promoter yoyote ajitokeze, ajitokeze ili huyu bwana mdogo sasa tukamwadabishe. Anatakiwa adabishwe.
Asante.
Yes, sir.